Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Siku ya sita. Leo ni siku ya sita na wanakwenda kunywa maji bila chochote. Wanakwenda kupata plain water. No vitamin, no antibiotic, no anything. Tunaelewana jamani? Leo wanakwenda kunywa maji free. Alafu kesho tunawapa chanjo ya kwanza siku ya 7 ambayo ni Newcastle. Nilisema kwamba tuna aina mbili za kutoa hiyo Newcastle. Either unaitoa kwa kidonge au unaitoa kwa matone. Mimi nimechagua kidonge. Kwa hiyo tutawapa chanjo yetu ya kidonge kesho asubuhi. Sawa jamani? Munaelewana? Tunaelewana? Sasa sijaamka bado. Nilienda tu kuangalia pale niwachekicheki nione kama wanaendeleaje. Baridi sana, nimewawekea kamoto pale alafu nimetoka. Hebu waangalie wanaendeleaje. Kuna changamoto moja, wanavimba miguu kwenye vile vifundu. Hii changamoto sijawahi kukutana nayo kabisa, ni mara yangu ya kwanza. So na wewe kama una vifaranga, hebu wachunguze kwenye vile vifundu vya miguu, kutoka kwenye zile za kukanyagia afu pale juu kwenye kifundu pale, angalia. Wako vizuri, wana afya, ni wazito, wanakula, lakini wanatambaa, hawawezi kutembea vizuri. Sasa changamoto kama hii kwangu pia ni ngeni na siwezi kuisemea chochote, nitaifanyia kazi. Sawa jamani? Tunaelewana ndugu zanguni? Watch out, watch out. Hello my good people, good morning. Habari ya Jumapili, habari ya kuamka, mambo yanaendaje? Mko sawa? Nakagua hapa, nakagua hapa. Hapa nakagua. Namuona huyu hapa. Huyu hapa ni mzito, anashindwa kutembea. I don't know why huyu. Kwa hiyo nataka nimkague nione ana changamoto gani. We, alafu ni mzito kweli. Yaani kama ni uzito huu ndo unamfanya awe anashindwa kutembea, hapa ndo changamoto. Okay. Miguu imevimba. Unaona eh? Unaona huu mguu? Unaona huu mguu unavong'aa huu? Huu mguu umevimba. Na huu pia na uangalia nao hapa kwenye kifundo hapa, unaona hapa? Huu nao umevimba. Sijajua ni nini, na hii changamoto ndo kwanza naishuhudia. Sinamuona anatembea, lakini anatembea kwa shida, lakini afya yuko sawa. Na yule mweusi nilikuwa nimemwangalia juzi, naye naona bado hatembei vizuri. Yule pale, sinamuona yule. Unaona yule hatembei vizuri naye. Ndio maana anasema muhimu sana kukagua. Ni muhimu mno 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 kukagua kuku wako asubuhi unapoamka, lakini hata ukitoka unaporudi ni muhimu kuingia bandani kukagua ili uone changamoto zilizopo. Sasa hivi ni wawili wamevimba miguu, na hii miguu haitokani na sisi hapa. Nafikiri kuna changamoto somewhere, itabidi niulizie kwa wakala na wazalishaji nijue kuna changamoto gani, kwa sababu hii sijawahi kuiona. Kifaranga mdogo namna hii akaja na miguu imevimba. Yawezekana ilivimba toka anakuja na sikuweza kubaini kwa urahisi. Na kale kifaranga ketu ka kienyeji bado kapo kanaendelea kusurvive, kako vizuri kabisa. Kako vizuri, kanaendelea vizuri. So hapa tuna changamoto ya vifaranga viwili haviwezi kutembea vizuri, miguu imevimba kwenye vifundo. I don't know why. Sasa nitakachofanya, hawa nitawatenga, nitawaweka kwenye kibox. Kwa sababu ile kusukumana na wenzao ile hawataweza. Nitawaweka kwenye kibox ili wakae humo kama tutaweza kuwaokoa, lakini naona wanakula vizuri na maji pia wanakunywa vizuri, lakini changamoto ni miguu. I don't know what is the problem kwenye miguu kwa sasa, lakini nitaifuatilia ili nijue changamoto inatoka wapi na ni nini hasa. Kama ambavyo nimesema, sijawahi kushuhudia changamoto kama hii kwa vifaranga wadogo kama hawa. Sawa eh? Na siwezi kuchanganyikiwa hapa na kwanza nitawapa dawa gani? Dawa ni hiyo hiyo waliopata inawatosha. Hapa ni kutafuta sababu changamoto inatoka wapi basi. Lakini sio kuanza kuhangaika tena dawa sijui nini. Ukianza tena kuhangaika dawa na umetoka kuwapa Trimafam, utaua kuku kwa chemicals. Lazima utumie akili kidogo, lakini pia uwe mvumilivu na ujipe muda wa kufuatilia changamoto inatoka wapi kwanza, ujiridhishe, alafu ndipo uangalie nini cha kufanya. Hapa mi wala siwezi kuchanganyikiwa na wala siwezi kuhangaika kutafuta dawa yoyote kutokana na hilo. Siwezi kutafuta dawa yoyote kutokana na hilo. Natulia, ila nitafuatilia kwa wakala kujua kuna changamoto gani, manake wakala naye huwa anaingiza vifaranga kwa wingi sana. Kwa hiyo kama mimi nimekutana na hili, lazima na yeye atakuwa amekutana nalo. Hizi kampuni huwa zinabadilika sana. Hizi kampuni huwa zinabadilika sana. Wanaweza wakawa wanatolea vifaranga bora kabisa, wanaweza wakatolea vifaranga vina matatizo. Changamoto zipo hata kwenye makampuni kwa wazalishaji. Kwa hiyo kama utakutana na kesi kama hii kwenye kuku wako, don't panic. Don't panic. Ichukulie tu ni changamoto ya kawaida. Usianze kwenda dukani sasa ukaanza kutafuta makemiko mengine na umetoka kumaliza tu hapa Trimafam, utaua kuku. We relax. Endelea na ratiba yako kama kawaida, wakati unaendelea kuwachunguza na wengine. Sawa ndugu zanguni, jamani nawapenda sana. Bado I'm very happy. Very happy, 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 happy. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 6. Leo tunawapa maji plain. Leo ni siku ya 6 tunawapa maji plain. Tunaelewana wandugu? Tunaelewana wapenzi wangu? Tunaelewana ndugu zangu? Hey, East Africa mpo? Kigali mpo? Kongo mpo? Kenya, Burundi, Ethiopia, Somali. Jamani nawapenda sana. Ninawaona na ninajibu komenti zenu na ninajitahidi kuleta hizo mada ambazo mnafikiria kwamba mnatakiwa kuzijua. So tutaendelea tu, msijali. Msijali. Ngoja kwanza tukimbie na huu mchaka mchaka wa hivi vifaranga, ukifika mahali zeni tutaanza kuleta mada. Hiki ni kipindi nyeti sana cha kushughulika na vifaranga. Kwa hiyo sio kitu cha kurupuka tu. Wakishafika wametulia vizuri, tutaanza kuja na mada. Sawa jamani? Sawa ndugu zanguni, mimi nawapenda sana. Ciao.